Serikali ya awamu ya tano toka ilipoingia madarakani imejiimarisha kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanafanya shughuli zao ndani ya nchi na ikiwezekana waende nje ya nchi kwa kuimarisha miundombinu yote ya usafirishaji. Na tunafanya hili ili wewe hapo ulipo uondokane na tatizo la kutoka mahali ulipo kwenda eneo jingine. Na tunafanya hivyo kwa ujenzi wa barabara, kiwango cha lami, lakini pia hata za ndani huku kwa kiwango cha changarawe ili ziweze kupitika msimu mzima mvua, lakini pia hata kipindi kile kingine. Na nyie wote mnajua tuna taasisi yetu inaitwa TANROADS, anashughulikia barabara kuu, lakini tukaanzisha taasisi inaitwa TARURA inashughulikia barabara za ndani ya halmashauri zinazounganisha kijiji na kijiji, wilaya na wilaya, kata na kata, mpaka kwenda makao makuu ya wilaya. Eneo hili sihitaji kulisema sana kwa sababu wote mnajua namna serikali hii ilivyofanya kazi ya ujenzi wa barabara za lami. Leo hii unafika kila mkoa kwa barabara ya lami, na tumeanza ujenzi wa barabara za lami zinazounganisha wilaya na wilaya. Tukiendelea hivi tutakuwa tumefika hatua mzuri. Eneo jingine ni eneo la anga. Tumeeleza sana, hata wakati wa kampeni tumewaambia, lakini na mpango wa baadaye kwamba tunaimarisha shirika la ndege kwa kuongeza ndege. Leo tunazo 8 na 3 ziko tayari, wakati wote zitaingia ziwe 11. Lakini lazima tuandae maeneo ya kutua. Tumeendelea kujenga viwanja vya ndege vikubwa vyenye hadhi ya kimataifa, lakini kila mkoa lazima kuwe na uwanja wa ndege. Dodoma tulikuwa na kiwanja kadogo kale kalikuwa hakawezi kutua hata Bombardier, tukaongeza urefu na wenyewe wote mmeona ila karibu itokee sasa barabara kuu ya lami. Lakini nataka niwaambie hilo ni dogo kwa Dodoma. Tunajenga uwanja wa ngazi hadhi ya kimataifa kule Msalato, na tayari zabuni ishatangazwa, mkandarasi amepatikana, wakati wote ataanza ujenzi wa kiwanja kikubwa cha ndege hapa Dodoma. Kwa wana Dodoma ni miongoni mwa wanufaika wakubwa kwa huduma hizi. Nataka niwaambie, nyie endeleeni kuliombea taifa hili, endeleeni kumwombea rais wetu na viongozi waandamizi wake, ili tufikie malengo tuliojiwekea.